Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Asante sana. Awali ya yote namshukuru Mungu kwa siku ya leo kuwa mahala hapa. Siku tulikuwa tunaisubiri sana hii, na nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Anthony Mtaka, mkuu wa mkoa wa Dodoma, kwa kuitisha na kugharamia kikao hiki muhimu kwa maendeleo na ustawi wa wanawake na watoto wa taifa hili. Nimshukuru pia katibu tawala wa mkoa huu na timu yake yote kwa kumsaidia Mheshimiwa mkuu wa mkoa kuratibu hadi haya ambayo yametuweka hapa leo muda huu yameweza kutokea. Nami nimefurahi kupata fursa hii kushiriki kwenye kikao hiki ambacho nina imani kama nyinyi mlivyo na imani kwamba kwa pamoja tutaweza kujadili na kutoka na mawazo mapya yaliyochanya na ya namna bora zaidi ya kuwezesha jamii, tukianzia na jamii ya mkoa wa Dodoma, lakini na jamii nyingine yote inayotusikiliza kupitia kikao hiki cha mkoa wa Dodoma, ili jamii hizo ziweze kuwa huru dhidi ya vitendo vya ukatili kwa wanawake na watoto. Hivyo naamini kikao hiki kiko hewani, kinasikika tunayoyaongea Dodoma. Kwa dhamana yangu kama waziri wa wizara hii, maana yake yanatija kwa taifa lote, na tutakayoyatoa hapa leo yatafika kwenye kila ngazi ya mkoa na wataanza kujifunza jambo jipya na kutekeleza kwa upya, tukiwa tunajielekeza kudhibiti vitendo vya ukatili kwa wanawake na watoto. Ndugu washiriki, kabla sijaendelea, nimshukuru sana Dr. Zainab Chaula kwa kuwa amekuwa mstari wa mbele kunitia moyo. Mambo ni mengi, message napokea nyingi, kila siku namuuliza, hivi Dr. Chaula sisi tunafanya nini hapa? Jibu lake kama alivyosema, si ndio maana tumekuja. Tumpigie makofi kwanza. Akasema nipe muda mimi niwakusanye wote hawa, niwape shule, niwasimamie, wanieleze matokeo yako wapi. Anaitwa Mama Matokeo. Kwa hiyo ukiangalia timu hii iliyoko hapa, timu ya pale wizarani, timu ya ofisi ya Rais TAMISEMI, timu ya ofisi ya Waziri Mkuu, pamoja na wote wanaotekeleza mpango huu, yeye kama katibu mkuu wa wizara hii, yeye pia ndiye mwenyekiti wa kamati tendaji ya huu mpango wa taifa wa kutokomeza ukatili, na anataka matokeo, na mimi niko pamoja na yeye. Kwa hiyo jamani, huko tujipange. Amekuja kutenda, lakini bila nyinyi hatafanikiwa. Ndio maana akaona aanzie nyumbani hapa Dodoma ambako makao makuu ya serikali yapo, mkimuunga mkono na tukaungana wote, hii nchi nzima itakuwa ni rahisi kuiambia si tumefanya na nyinyi malizieni. Tumpigie makofi kumtia moyo kwanza, maana kazi ni kubwa alionayo, mambo ni mengi, wizara ni pana. Hivyo basi niwakumbushe kidogo huko nyuma, kama alivyosema Dr. Chaula hapa, mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto unaitwa MTAKUWWA. Mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto, utekelezaji wake ulianza rasmi mwaka 2017-18, hii tarehe hapa, na unakwenda mpaka mwaka 2021 2022, ambapo yani ni Juni ya mwaka huu. Lakini haimaanishi kwamba ikifika Juni ndiyo mambo yote yanakwisha. Hapana, mpaka utakapozinduliwa mwingine baada ya tathmini kufanyika, tutaendelea kutekeleza yaliyomo humu. Hivyo naishukuru kamati elekezi ya ulinzi wa wanawake na watoto ngazi ya taifa chini ya uongozi wa Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu kwa kuendelea kusimamia jukumu lake la kutoa miongozo ya kisera na kuratibu utekelezaji wa mpango huu katika ngazi ya taifa, sekretarieti za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa. Pia naishukuru Ofisi ya Waziri Mkuu kipekee kwa kuendelea kuratibu utekelezaji wa mpango kazi huu na kutoa uongozi. Vile vile nichukue fursa hii kuishukuru Sekretarieti ya MTAKUWWA Taifa na waratibu wa maeneo 8 walio chini ya sekretarieti hii ambayo inafanya utekelezaji kitaifa kwa kuendelea kuratibu utekelezaji wa mipango kazi ya kila mwaka na afua za kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto, na sekretarieti hii ambayo iko chini ya kamati tendaji kama nilivyosema, chini ya Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, ambayo kwa sasa iko chini ya Dr. Zainab Chaula kama mtendaji au katibu mkuu wa kamati tendaji yenye sekretarieti hii. Vile vile shukrani ziende kwa wadau wote ambao wamekuwa wakishirikiana na serikali kutekeleza afua mbalimbali ikiwemo kutoa elimu kwa jamii kuhusu athari za ukatili katika nyanja za kiuchumi, kiafya na kijamii kwa lengo la kutokomeza aina zote za ukatili nchini. Hawa wadau wetu wako ngazi zote. Kuna wadau wakubwa kabisa ngazi ya taifa, kuna wadau mbalimbali wako kwenye utekelezaji kwenye mikoa na kwenye halmashauri. Napenda kuhakikishia wadau hawa kuwa serikali inathamini sana na kutambua mchango wao wote na iko bega kwa bega kuhakikisha kwamba kila kilichopangwa kinatekelezwa. Tuwapigieni makofi. Ndugu washiriki wote, tunatambua madhara ya vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto kwa taifa, ikiwemo madhara ya kiuchumi, kiafya na kijamii, na kuwa ukatili huu unabaki kuwa changamoto kubwa na kizuizi cha jitihada za kufikia usawa wa kijinsia na uwezeshaji wa wanawake. Vile vile ukatili kwa watoto hususan unaofanywa na watu au ndugu wa karibu. Maana upo ukatili unafanywa na watu au ndugu wa karibu, wengine unafanywa na wazazi kabisa dhidi ya watoto wao wenyewe au watoto wa mwenzao. Mtoto wake huyu labda amemwasili wa kambo labda, au mtoto huyu amemkuta ni wa mumewe, au mume kamkuta mtoto wa mke wake pale, ni mtoto wa kwenye ile kaya, kokote alikotokea ni mtoto, nao wanafanyiwa ukatili. Hili ni kundi la ndugu wa karibu kabisa wanaofanya ukatili dhidi ya watoto au wanawake. Aina hii ya ukatili imekuwa na athari mbaya zaidi kwa ustawi wa maendeleo ya watoto nchini. Hivyo, utatuzi wa changamoto za ukatili unahitaji sana jitihada endelevu za pamoja baina ya serikali na wadau, lakini kikubwa baina ya jamii yenyewe ya Watanzania ambako ukatili huo ndio unakotokea. Maana kama nilivyosema, kama unafanywa na ndugu wa karibu au wazazi au watu wenye vinasaba vya undugu, unakuta vinafichwa vitendo hivi kwa makusudi kabisa, kwamba aliyefanya ni fulani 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 yako, ndugu yako, ndugu yako kihivi, kwa hiyo tumsitiri. Hii siyo sawa, na hapa ndipo changamoto inapokuja ya uhitaji wa watu wa Mungu, ili watu wamuogope zaidi Mungu kuliko kumwogopa ndugu yao au rafiki yao. Hofu ya Mungu iwepo. Unapomsitiri huyo unayemwita ni ndugu yako, maana wewe unamkosea Mungu mwenyewe. Watu hawana hofu ya Mungu. Ndio maana kwenye mpango huu tutaona kwenye kamati hizi wako viongozi wa dini. Lakini tukiacha watu wa Mungu, lazima tuwe na mifumo iliyoko huko kwenye jamii ambapo jamii yenyewe itamulikana na kuzungumza. Ndio maana ukiangalia hapa kuna wadau mbalimbali wa asasi za kiraia, kuna makundi ya wanawake, kuna makundi ya watoto, kuna makundi ya watu mashuhuri, kuna makundi ya polisi jamii, kuna makundi ya maafisa elimu, kuna walimu na seti nzima ya jamii kule chini. Hasa hatutarajii kwamba matukio haya yanatokea, tunakuja kukutana na limeshatokea na kamati ipo, haina mipango yoyote ya kujua viashiria gani vya jamii vinaonyesha uhatarishi kwamba hapa kwa tabia za mwenendo wa baba huyu, mwenendo wa mama huyu, mwenendo ya mtoto huyu au mtu yule, inaweza siku moja ikafika kuleta mambo ya ukatili. Lazima mifumo hii isimame na serikali pamoja na wadau hawa ambao tumewapigia makofi. Ndugu washiriki wa MTAKUWWA kwenye kikao hiki cha leo, MTAKUWWA ina lengo la kupunguza ukatili dhidi ya wanawake na watoto kwa 50% ifikapo mwaka 2021 2022, yani Juni tukipimwa tukilinganisha na huko ilikozinduliwa miaka 4 nyuma, Tujue tumefika kupunguza asilimia hiyo 50. Na ili kufikia lengo hilo, serikali kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo imekuwa ikitekeleza afua mbalimbali zinazolenga kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto kupitia maeneo 8 ya utekelezaji yameainishwa kwenye mwongozo wetu. Leo tutapata somo hapa. Kwa kifupi, nitazungumzia baadhi ya mafanikio ya tangu mwaka 2017-18 hadi Disemba 2021. Baadhi tu ya mafanikio ni kama ifuatavyo. Kamati za ulinzi wa wanawake na watoto 18,186 zimeanzishwa ngazi ya taifa, mkoa, halmashauri, kata na kijiji na mtaa kufikia mwaka 2020-2021 ikilinganishwa na kamati 16,343 mwaka 2019-2020, sawa na ongezeko la kamati 1843. Sasa mtihani wa leo mchukue, tuna vijiji vingapi, tuna vitongoji vingapi, halafu tuna kata ngapi, tuna halmashauri ngapi, tuna mikoa mingapi, tujumlishe. Tukishapata tuje kwenye hii hesabu ya 18,186 tujue tuna asilimia ngapi. Wote mtakuwa mashahidi kwamba bado safari ni ndefu. Wenzetu walifanya wakafikia hapa. Leo tukitoka hapa Dodoma, sisi ziko ngapi? Tuende tukaziunde ngapi? Na hizi zilizoundwa kwa mkoa wa Dodoma ngapi ziko imara zinafanya kazi yake? Nyinyi kama Dodoma, nyinyi kama jamii ya Dodoma ndiye mtakayekaa kwenye kupata majibu ya tunapambanaje na ukatili kwa mkoa wa Dodoma. Na tukiwa hapa tujivune ili watu wengine waje wajifunze tulichofanya leo. Yaani nyinyi mmegeuka sasa wa mfano kwa taifa zima. Dodoma mkiweza, mnasema Manyara kwa nini hujaweza? Singida kwa nini hujaweza? Morogoro kwa nini hujaweza? Wakija kujifunza hapa ni karibu tukaweza wote, tutawauliza Dar es Salaam, tutawauliza Mwanza, tutawauliza Arusha. Hivyo lazima tuende na mifano itokanayo nao sisi tulioko hapa makao makuu ya serikali Dodoma. Fanikio lingine ni madawati ya jinsia na watoto yameanzishwa katika vituo vya polisi ambapo hadi Disemba 2020-2021 yalikuwa madawati 423 na madawati 5 ya jinsia katika taasisi za elimu ya juu na kati. Lazima tujiulize sisi kwenye mkoa wa Dodoma ni madawati mangapi yako hai, yanafanyaje kazi katika vituo vyetu vya polisi, lakini na madawati 5 ya jinsia katika taasisi za elimu ya juu na kati yanafanyaje kazi? Mojawapo ya malalamiko tumekuwa tukipokea, watu wakienda pale wamekatiliwa nyumbani, wakakimbilia kwenye madawati, wanajibiwa majibu ya ukatili mara mbili. Je, kamati hii tutakaojifunza leo ya ngazi ya mkoa ya kwenu inajua hali ikoje kwenye mkoa huu? Kwenye mikoa mingine hali ikoje? Kamati ya mkoa inaongozwa na katibu tawala wa mkoa na afisa maendeleo au afisa ustawi wa mkoa ndiyo katibu, na wajumbe wote leo mko hapa. Lini mlishapanga mpango wa kwenda kutembelea muone, mkutane na watu waliopata kuathirika, waseme walijisikiaje walipoenda pale, ili madawati haya yawe kimbilio na yawe faraja, yasigeuke tena kuwa ni sio mazuri. Nimepata mifano ya dawati moja zuri sana Dar es Salaam, tenda kumtembelea kule yule afisa wa polisi anayeshughulikia pale. Sitamtaja leo, tukutajia kwanza ili tukienda kule mumpe pongezi kupitia katibu mkuu mambo ya ndani. Anasifiwa sana. Napata mimi taarifa kwenye simu yangu. Watu ukifanya kazi nzuri watakusifia na watakutaja, na hasa ukizingatia kwamba sasa hivi mawasiliano yako wazi. Tunataka yote yasifiwe, yale machache yenye changamoto yajipange, yajifunze kwa wengine, ili anayekatiliwa kikimbilia pale kweli apate faraja, na kamati ya mkoa na kamati ya halmashauri na ya kata iseme naam, pale watu wetu wako vizuri. Lakini na wale watendaji wa yale madawati wana changamoto gani? Ni kazi yenu mujue, ili muweze kuwasaidia waweze kufanya vizuri zaidi. Fanikio lingine ambalo tumelipata ni vituo 18 vya mkono kwa mkono vimeanzishwa katika hospitali mbalimbali za serikali. Wakati nasoma hizi hospitali hapa nikawa naitafuta Dodoma, sikuiona. Dodoma oye!
Oye.
Seme nisiseme?
Sema.
Vituo vya mkono kwa mkono ni vile vituo ambavyo akifika muhanga wa ukatili anapata huduma zote kwenye kile kituo kilichoko ndani ya vituo vyetu vya huduma za afya. Kama ni polisi jamii ataikuta pale, au polisi kabisa rasmi atamkuta pale, atakuta wahudumu wa afya na wengine wengine wote wanaoshughulikia. Kwa hiyo asihangaike, nenda kule rudi huku, toka hapa nenda kule. Hapana.
Apate huduma zote pale. Kwa hiyo nikaiona hapa Amana ipo, nikaiona Mwananyamala ipo, Tumbi ipo, Iringa, hizo hospitali za mikoa wapo, Tabora wapo, Sekou Toure wapo, Mbeya FFU hospitali ipo, huduma ipo, Simiyu, Shinyanga, Kahama, Hai, Kitete na Mount Meru na Nindo, ambapo rekodi inaonyesha jumla ya waathirika wa ukatili wa kijinsia 1857 walipatiwa huduma, wakiwemo watoto 1072, wavulana 412 na wasichana 660 na wanawake 785. Kwa takwimu hii tu utaona wanawake ndio wahanga zaidi. Sasa mkitoka hapa kamati ya mkoa, muende basi kwenye hospitali yetu mkaangalie zipo hilo dawati. Hospitali zetu zilizoko zote hapa ndani ya mkoa huu, ipo na Benjamin Mkapa, lakini iko chini ya mkoa huu, inatoa huduma kwa watu wa mkoa huu. Lakini kuna hospitali zetu zingine mbalimbali kubwa tunazozijua. Je, zina haya madawati ya mkono kwa mkono? Kwa nini hayapo? Wamekwama nini? Nyinyi ndio wa kupanga mipango ya kuongea na sekta zote kama mlivyojiona kwenye muundo wa kamati, ili muweze kuchochea kuwezekanika kuwepo kwa huduma hizi. Fanikio la nne, huduma za msingi na hifadhi ya dharura kwa waathirika wa ukatili zimeendelea kutolewa katika nyumba salama 9 katika mikoa ya Arusha kuna nyumba 2, Iringa kuna nyumba 1, Kigoma kuna nyumba 1, Mara ziko nyumba 2, Manyara iko 1, Morogoro 1 na Mwanza 1, ambapo jumla ya watoto 167, wavulana 111 na wasichana 56 na wanawake 269 walipata huduma. Je, hizi nyumba salama, nimeenda sehemu moja kwenye nyumba salama mtoto kakimbilia, baada ya pale wale watoa huduma pale wakamrejesha kwenye jamii baada ya mazungumzo na wazazi waliokubali kwamba tuletee, baada ya kwenda kwa mkatili tena. Je, hizi changamoto sisi kama kamati tunazijua? Tunafanyaje mtoto akishafanikiwa kuondoka akaenda kule? Tunauwekaje ule ulinzi anaporudi kule? Kwa hiyo tunatakiwa yote haya kuyajadili na kuona tuna uhitaji wa nyumba salama, na wale wakishaenda kule wanaishi mazingira gani. Fanikio lingine, serikali imeendelea kuwezesha kiuchumi wanawake, vijana pamoja na watu wenye ulemavu kupitia 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri, ambapo katika kipindi cha Julai 2020 hadi Aprili 2021 jumla ya mikopo isiyo na riba ya shilingi bilioni 27.707 ilitolewa kwa wanawake ikilinganishwa na bilioni 23.86 zilizotolewa mwaka 2019-20. Hapa napo tunajadili vipi? Ndio maana kuna maafisa maendeleo ya jamii kwenye hizi kamati na afisa ustawi wa jamii. Mikopo hii ikienda kule inanufaisha familia, inarejeshwa vizuri. Tumeanza kuona matukio mengine wakipewa mikopo mingine inapotea kusikojulikana. Ni jukumu lenu, maana kuna kamati ambayo inashughulika na mambo ya uchumi wa kaya. Sasa kama serikali inatoa fedha ili uchumi wa kaya ukapande, alafu kule ndani anakatiliwa tena kama ni mama, uchumi hauendelei. Ilitakiwa iwe ni mijadala ya kamati zetu hizi ili kuchochea mkopo unapoenda kule unafanya kazi yake iliyokusudiwa. Kama kuna mtu mmoja ana ukatili anajulikana na inarejeshwa. Kama hairejeshwi sababu ni nini? Ndiyo makusudi ya kuwezesha kiuchumi wanawake pamoja na kaya ili ukatili uondoke, kama alivyosema hapa kaimu rasi leo. Ndugu washiriki, pamoja na jitihada zote zinazochukuliwa na serikali kwa kushirikiana na wadau, tumeshuhudia, katibu mkuu amesema hapa, bado matukio ya vitendo vya ukatili yameendelea kujitokeza katika mikoa mbalimbali ikiwemo Dodoma. Ametoa mifano hapo, ukiamka kwenye gazeti ukatili, kwenye TV ukatili, kwenye redio ukatili, kwenye WhatsApp zetu ukatili. Sasa jitihada zimefanyika, bado changamoto ya ukatili imeendelea kuwepo. Na kati ya changamoto zinazoathiri jitihada za utekelezaji wa MTAKUWWA, wataalamu wanatuambia kwamba ni pamoja na utendaji usioridhisha wa kamati za ulinzi wa wanawake na watoto, hususan kwenye walimu na seti nzima ya jamii kule chini. Hasa hatutarajii kwamba matukio haya yanatokea, tunakuja kukutana na limeshatokea na kamati ipo, haina mipango yoyote ya kujua viashiria gani vya jamii vinaonyesha uhatarishi Kwamba hapa kwa tabia za mwenendo wa baba huyu, mwenendo wa mama huyu, mwenendo ya mtoto huyu au mtu yule, inaweza siku moja ikafika kuleta mambo ya ukatili. Lazima mifumo hii isimame na serikali pamoja na wadau hawa ambao tumewapigia makofi. Ndugu washiriki wa MTAKUWWA kwenye kikao hiki cha leo, MTAKUWWA ina lengo la kupunguza ukatili dhidi ya wanawake na watoto kwa 50% ifikapo mwaka 2021 2022, yani Juni tukipimwa tukilinganisha na huko ilikozinduliwa miaka 4 nyuma, tujue tumefika kupunguza asilimia hiyo 50. Na ili kufikia lengo hilo, serikali kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo imekuwa ikitekeleza afua mbalimbali zinazolenga kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto kupitia maeneo 8 ya utekelezaji yameainishwa kwenye mwongozo wetu. Leo tutapata somo hapa. Kwa kifupi, nitazungumzia baadhi ya mafanikio ya tangu mwaka 2017-18 hadi Disemba 2021. Baadhi tu ya mafanikio ni kama ifuatavyo. Kamati za ulinzi wa wanawake na watoto 18,186 zimeanzishwa ngazi ya taifa, mkoa, halmashauri, kata na kijiji na mtaa kufikia mwaka 2020-2021 ikilinganishwa na kamati 16,343 mwaka 2019-2020, sawa na ongezeko la kamati 1843. Sasa mtihani wa leo mchukue, tuna vijiji vingapi, tuna vitongoji vingapi, halafu tuna kata ngapi, tuna halmashauri ngapi, tuna mikoa mingapi, tujumlishe. Tukishapata tuje kwenye hii hesabu ya 18,186 tujue tuna asilimia ngapi. Wote mtakuwa mashahidi kwamba bado safari ni ndefu. Wenzetu walifanya wakafikia hapo. Leo tukitoka hapa Dodoma, sisi ziko ngapi? Tuende tukaziunde ngapi? Na hizi zilizoundwa kwa mkoa wa Dodoma ngapi ziko imara zinafanya kazi yake? Nyinyi kama Dodoma, nyinyi kama jamii ya Dodoma ndiye mtakayekaa kwenye kupata majibu ya tunapambanaje na ukatili kwa mkoa wa Dodoma. Na tukiwa hapa tujivune ili watu wengine waje wajifunze tulichofanya leo. Yaani nyinyi mmegeuka sasa wa mfano kwa taifa zima. Dodoma mkiweza, mnasema Manyara kwa nini hujaweza? Singida kwa nini hujaweza? Morogoro kwa nini hujaweza? Wakija kujifunza hapa ni karibu tukaweza wote, tutawauliza Dar es Salaam, tutawauliza Mwanza, tutawauliza Arusha. Hivyo lazima tuende na mifano itokanayo na sisi tulioko hapa makao makuu ya serikali Dodoma. Fanikio lingine ni madawati ya jinsia na watoto yameanzishwa katika vituo vya polisi ambapo hadi Disemba 2020-2021 yalikuwa madawati 423 na madawati 5 ya jinsia katika taasisi za elimu ya juu na kati. Lazima tujiulize sisi kwenye mkoa wa Dodoma ni madawati mangapi yako hai, yanafanyaje kazi katika vituo vyetu vya polisi, lakini na madawati 5 ya jinsia katika taasisi za elimu ya juu na kati yanafanyaje kazi? Mojawapo ya malalamiko tumekuwa tukipokea, watu wakienda pale wamekatiliwa nyumbani, wakakimbilia kwenye madawati, wanajibiwa majibu ya ukatili mara mbili. Je, kamati hii tutakaojifunza leo ya ngazi ya mkoa ya kwenu inajua hali ikoje kwenye mkoa huu? Kwenye mikoa mingine hali ikoje? Kamati ya mkoa inaongozwa na katibu tawala wa mkoa na afisa maendeleo au afisa ustawi wa mkoa ndiyo katibu, na wajumbe wote leo mko hapa. Lini mlishapanga mpango wa kwenda kutembelea muone, mkutane na watu waliopata kuathirika, waseme walijisikiaje walipoenda pale, ili madawati haya yawe kimbilio na yawe faraja, yasigeuke tena kuwa ni sio mazuri. Nimepata mifano ya dawati moja zuri sana Dar es Salaam, tuenda kumtembelea kule yule afisa wa polisi anayeshughulikia pale. Sitamtaja leo, tukutajia kwanza ili tukienda kule mumpe pongezi kupitia katibu mkuu mambo ya ndani. Anasifiwa sana. Napata mimi taarifa kwenye simu yangu. Watu ukifanya kazi nzuri watakusifia na watakutaja, na hasa ukizingatia kwamba sasa hivi mawasiliano yako wazi. Tunataka yote yasifiwe, yale machache yenye changamoto yajipange, yajifunze kwa wengine, ili anayekatiliwa kikimbilia pale kweli apate faraja, na kamati ya mkoa na kamati ya halmashauri na ya kata iseme naam, pale watu wetu wako vizuri. Lakini na wale watendaji wa yale madawati wana changamoto gani? Ni kazi yenu mujue, ili muweze kuwasaidia waweze kufanya vizuri zaidi.
Fanikio lingine ambalo tumelipata ni vituo 18 vya mkono kwa mkono vimeanzishwa katika hospitali mbalimbali za serikali. Wakati nasoma hizi hospitali hapa nikawa naitafuta Dodoma, sikuiona. Dodoma oye!
Oye.
Seme nisiseme?
Sema.
Vituo vya mkono kwa mkono ni vile vituo ambavyo akifika muhanga wa ukatili anapata huduma zote kwenye kile kituo kilichoko ndani ya vituo vyetu vya huduma za afya. Kama ni polisi jamii ataikuta pale, au polisi kabisa rasmi atamkuta pale, atakuta wahudumu wa afya na wengine wengine wote wanaoshughulikia. Kwa hiyo asihangaike, nenda kule, rudi huku, toka hapa nenda kule. Hapana, apate huduma zote pale. Kwa hiyo nikaiona hapa Amana ipo, nikaiona Mwananyamala ipo, Tumbi ipo, Iringa, hizo hospitali za mikoa wapo, Tabora wapo, Sekou Toure wapo, Mbeya FFU hospitali ipo, huduma ipo, Simiyu, Shinyanga, Kahama, Hai, Kitete na Mount Meru na Nindo, ambapo rekodi inaonyesha jumla ya waathirika wa ukatili wa kijinsia 1857 walipatiwa huduma, wakiwemo watoto 1072, wavulana 412 na wasichana 660 na wanawake 785. Kwa takwimu hii tu utaona wanawake ndio wahanga zaidi. Sasa mkitoka hapa kamati ya mkoa, muende basi kwenye hospitali yetu mkaangalie zipo hilo dawati. Hospitali zetu zilizoko zote hapa ndani ya mkoa huu, ipo na Benjamin Mkapa, lakini iko chini ya mkoa huu, inatoa huduma kwa watu wa mkoa huu. Lakini kuna hospitali zetu zingine mbalimbali kubwa tunazozijua. Je, zina haya madawati ya mkono kwa mkono? Kwa nini hayapo? Wamekwama nini? Nyinyi ndio wa kupanga mipango ya kuongea na sekta zote kama mlivyojiona kwenye muundo wa kamati, ili muweze kuchochea kuwezekanika kuwepo kwa huduma hizi. Fanikio la nne, huduma za msingi na hifadhi ya dharura kwa waathirika wa ukatili zimeendelea kutolewa katika nyumba salama 9 katika mikoa ya Arusha kuna nyumba 2, Iringa kuna nyumba 1, Kigoma kuna nyumba 1, Mara ziko nyumba 2, Manyara iko 1, Morogoro 1 na Mwanza 1, ambapo jumla ya watoto 167, wavulana 111 na wasichana 56 na wanawake 269 walipata huduma. Je, hizi nyumba salama, nimeenda sehemu moja kwenye nyumba salama mtoto kakimbilia, baada ya pale wale watoa huduma pale wakamrejesha kwenye jamii baada ya mazungumzo na wazazi waliokubali kwamba tuletee, baada ya kwenda kwa mkatili tena. Je, hizi changamoto sisi kama kamati tunazijua? Tunafanyaje mtoto akishafanikiwa kuondoka akaenda kule? Tunauwekaje ule ulinzi anaporudi kule? Kwa hiyo tunatakiwa yote haya kuyajadili na kuona tuna uhitaji wa nyumba salama, na wale wakishaenda kule wanaishi mazingira gani. Fanikio lingine, serikali imeendelea kuwezesha kiuchumi wanawake, vijana pamoja na watu wenye ulemavu kupitia 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri, ambapo katika kipindi cha Julai 2020 hadi Aprili 2021 jumla ya mikopo isiyo na riba ya shilingi bilioni 27.707 ilitolewa kwa wanawake ikilinganishwa na bilioni 23.86 zilizotolewa mwaka 2019-20. Hapa napo tunajadili vipi? Ndio maana kuna maafisa maendeleo ya jamii kwenye hizi kamati na afisa ustawi wa jamii. Mikopo hii ikienda kule inanufaisha familia, inarejeshwa vizuri. Tumeanza kuona matukio mengine wakipewa mikopo mingine inapotea kusikojulikana. Ni jukumu lenu, maana kuna kamati ambayo inashughulika na mambo ya uchumi wa kaya. Sasa kama serikali inatoa fedha ili uchumi wa kaya ukapande, alafu kule ndani anakatiliwa tena kama ni mama, uchumi hauendelei. Ilitakiwa iwe ni mijadala ya kamati zetu hizi ili kuchochea mkopo unapoenda kule unafanya kazi yake iliyokusudiwa. Kama kuna mtu mmoja ana ukatili anajulikana na inarejeshwa. Kama hairejeshwi sababu ni nini? Ndiyo makusudi ya kuwezesha kiuchumi wanawake pamoja na kaya ili ukatili uondoke, kama alivyosema hapa kaimu rasi leo. Ndugu washiriki, pamoja na jitihada zote zinazochukuliwa na serikali kwa kushirikiana na wadau, tumeshuhudia, katibu mkuu amesema hapa, bado matukio ya vitendo vya ukatili yameendelea kujitokeza katika mikoa mbalimbali ikiwemo Dodoma. Ametoa mifano hapo, ukiamka kwenye gazeti ukatili, kwenye TV ukatili, kwenye redio ukatili, kwenye WhatsApp zetu ukatili.
Sasa jitihada zimefanyika, bado changamoto ya ukatili imeendelea kuwepo. Na kati ya changamoto zinazoathiri jitihada za utekelezaji wa MTAKUWWA, wataalamu wanatuambia kwamba ni pamoja na utendaji usioridhisha wa kamati za ulinzi wa wanawake na watoto, hususan kwenye mamlaka za serikali za mitaa na vijiji. Kila mwanamkoa aliyekuja hapa ajiulize, ana vijiji vingapi, ana kata ngapi, ana mitaa mingapi? Hizi kamati zipo, aliwahi kuzitembelea? Lakini ana wadau wangapi ndani ya mkoa wake anaoshirikiana nao kwenye eneo hili? Alishawahi kuwaita vikao ili awaulize, mnatusaidiaje kuimarisha hizi kamati ziweze kutoka ziende huko? Kila mtu akitoka hapa apate majibu. Kama tunataka kuifanya Dodoma iwe ya mfano, tushirikiane kujadili haya na wanaotusikiliza wajue ni maswali haya haya tutaenda kuwauliza, tukute na wenyewe walishatoka walipo, wanakwenda mbele. Changamoto za kutofanikiwa awali zisitufanye tushindwe kwenda mbele. Ndio maana Mheshimiwa Rais imempendeza atengeneze wizara kabisa ili izame ndani mpaka chini kuangalia mifumo hii inafanyaje kazi na ifanyaje kazi kwa wakati wa sasa. Kwa hiyo tusiogope pale mlipokuwa mmeishia, museme kwa ukweli kwenye mjadala wa leo, ili mkitoka hapa muende mbele, muwe na baseline. Dodoma oye! Tunaweza hatuwezi? Inshallah. Haya, kwa hiyo sasa kamati hizi za ulinzi wa wanawake na watoto zilizoko ngazi hususan mitaa na vijiji waliko wananchi, maeneo mengi tumepita pita huko, tumeona utendaji wake ama hazijaundwa ama ziliundwa zikaachwa hapo, hazikuendelea kuwa hai au uhai wake unalegalega hivi. Tunataka zote zisimame ziwe hai. Mleta suluhu ya maswala ya changamoto za kijamii eneo la katili ni wanajamii wao wenyewe. Wao wenyewe wanajamii wakikaa na vikao vyao, mkatoka hapa kama kamati mkaenda kwenye jamii mkaongea na jamii yenyewe moja kwa moja, uso kwa uso. Tumeonyesha mfano tulipokuwa kule Mwanza Nyamagana, tumekaa na jamii uso kwa uso, tumejifunza mengi. Tutaweza kupata majibu ya changamoto zetu sisi wenyewe. Kama nyinyi wanakamati hamjai kufanya ziara na watoto wetu wazuri hapa mabaraza ya watoto, mkawapakia kabisa kwenye gari, twende tukaangalie kule kama ziko hai. Mtihani wa kwanza ni huo, ujue kabisa wale kule hawataifanya kazi hiyo vizuri. Lengo la leo sasa ni kukumbushana haya na kujengeana uwezo, ili tukitoka hapa tumekuwa wapya. Changamoto nyingine ambayo wamesema wataalamu wetu, kwa nini mambo haya kwenye baadhi ya sehemu hayasimami vizuri na kamati husika, ni sababu ya matokeo au basi ni mojawapo ya sababu kwamba kuna ufinyu wa fedha za utekelezaji wa afua za MTAKUWWA, au watu hawapangi tu bajeti. Ukichukua mpango huoni tu bajeti, yeye haoni kama ni kipaumbele, lakini ukitokea ukatili ananyanyua sauti wa kwanza, lakini ukirudi kule alikuwepo kwenye bajeti, hakupanga. Sasa tunataka tukitoka hapa tuone kwenye mipango yetu tumeweka bajeti, si ndio tunapanga sasa hivi, tunakwenda mwezi wa 6 kupitishiwa. Itakuwa ni ajabu kama tutakuwa mstari wa kwanza kusema ukatili unaongezeka, ukatili unaongezeka. Ukiangalia kwenye bajeti hakuna tulichopanga au tumepanga kidogo. Lakini sio tu kupanga kwenye bajeti hii tulionayo, kuwashawishi wadau wanaowekeza kwenye hilo eneo, tuzijue fedha zao na wenyewe wametenga kiasi gani kutusaidia. Saa nyingine wadau wako peke yao na sisi huku tuko peke yetu. Ukija kusema unasema hela mimi sijapewa, nimepewa kidogo, lakini wadau unao pale. Na amesema katibu mkuu tutakuwa na kikao nao tarehe 26. Wengine tutakuwa na kikao nao tarehe 4 hapa Dodoma. Tunataka kujua na wenyewe wanashirikishwaje. Tunachotaka kuona mwaka huu hela inawekwa hapo kwa ajili ya kuimarisha shughuli za kamati ambazo zimeorodheshwa kwenye mipango yetu. Lakini wamesema wataalamu wetu, changamoto nyingine ni ushirikiano mdogo wa kiushahidi kutoka kwa waathirika wa vitendo vya ukatili dhidi ya watuhumiwa, hususani watu au ndugu wa karibu kama nilivyosema, na hivyo kusababisha kesi nyingi kushindwa kutolewa maamuzi na watuhumiwa kuachiwa huru. Sasa kama tunataka kupambana na ukatili, amefanya ukatili mume wako au mke wako, shangazi, mjomba, ndugu, jirani, wewe unamsitiri? Kaa ukijua siku moja atakufanyia ukatili na wewe atamfanyia ukatili na mtu mwingine. Tunakuwa tunaulea ukatili. Ukatili ukitokea, tuungane na Mwenyezi Mungu, tuungane na serikali kusema katika hili, hata kama wewe ni mwanangu, hata kama wewe jana uliniletea mimi hela za matumizi, si ajabu unazitoa kwenye ukatili huo huo. Hii ni laana, tukatae.
Hasa unapoanza kusema huyu msimtaje, unajua ukimtaja huyu mimi ndio nimeisha, sina wa kunisaidia. Siku ile roho itakugeuka na wewe itakukatili. Hapo utatui tatizo. Ni bora ukafunguka ukaungana na Mwenyezi Mungu na serikali, ukamsema yule mtu, lakini ukasema lakini mimi sikujua, huu ndo alikuwa ananitunza, kumbe hizi hela anazipata isivyo halali. Basi mimi serikali nioneni, maana nimeokoa roho nyingi za Watanzania na nimempendeza Mungu, ili watu wajue wewe mwenyewe wanakulindaje, wewe mwenyewe wanakusaidiaje. Kwa sababu tumesema mambo mengine ya ukatili yanafanyika katika vigezo vya kiuchumi. Ukatili ufanyike mimi nipate uchumi, hela hiyo ni laana, itakugeuka. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kama tumedhamiria kukataa ukatili, tuukatae kwa kweli na haki, bila kuhofia kesho nitakula nini, nitakunywa nini.
Kazi iendelee.
Ukishasema ukatoa taarifa, basi serikali umeisaidia ijue inafanya nini na wewe. Lakini kuvipenda vya ukatili ukatili ili ulinde siri, hujiwekei hazina iliyo njema. Mwisho wa siku unakugeuka na wewe, Mungu hata kubariki. Ndio maana tunakuwa na msururu na mnyororo wa watu wenye roho za ukatili, kwa sababu ni watoto wetu, ndugu zetu. Tumeamua kuwabariki kwa faida tunazozipata kutokana na shughuli zisizo halali wanazozifanya. Tuelezane hizi habari ili kila mtu awe na amani kwamba unapokataa kuuficha ukatili unajiokoa we mwenyewe, unaokoa ndugu yako, jirani yako, na unampendeza Mwenyezi Mungu. Na ndio maana kwenye hizi kamati kuna viongozi wa dini na kuna vyombo vya kisheria na haki zote viko hapa. Lakini kuna uwezeshaji wa kiuchumi. Mheshimiwa Rais hajawaacha hivi hivi. Utawezeshwa ukitaja ukatili uliokuwa unaulinda kwa sababu za maslahi ya kiuchumi. Hutaachwa, utakuwa umeokoa uchumi wa taifa hili. Maana akifanywa mtu ukatili anakwenda kutibiwa kwa gharama nyingi, mwingine anakufa kabisa, familia zinapotea, watoto wanaenda mtaani. Sasa wewe unakubalije kumsitiri mtu anayefanya ukatili ili wewe upate uchumi? Hufanyi kazi ya baraka. Fanya kazi ya kumsema, utalindwa na utawezeshwa kiuchumi, wewe maisha yako yaendelee. Ili roho za ukatili kwenye nchi hii sasa ziishe tu, kwa sababu tumekataa kuzikumbatia. Matokeo yake vyombo vya sheria vinashindwa kufanya kazi, hamna ushahidi. Sasa ni changamoto, tunalalamika tu ukatili umeongezeka, hatuwataji. Hasa hakimu anaamua nini? Na leo tuna mahakimu hapa, kesi imepigwa danadana miaka mitatu minne, sasa hamna ushahidi. Sasa lazima tujitoe kushirikiana na serikali, sisi kama jamii, ili vyombo vyetu vya haki viweze kuchukua hatua zake kwa wepesi na kwa haraka zaidi. Lakini changamoto nyingine iliyoletwa hapa, upungufu wa watendaji wa kada mbalimbali zinazohusika moja kwa moja katika kushughulikia masuala ya ukatili nchini, kama vile maafisa ustawi wa jamii, maafisa maendeleo ya jamii, polisi na wanasheria, hususan katika ngazi za kata na vijiji na mitaa. Lakini ajabu moja, kweli tuna upungufu, hatukatai kabisa, na upungufu unafanyiwa kazi na serikali pamoja na wadau, na tathmini imeshafanywa na baadhi ya wadau, tutashirikiana nao sasa kuja kuweka mpango mkakati. Lakini mbona kwenye maeneo mengine ambapo hawa maafisa wapo na kwenyewe ukienda kamati hazipo? Kama zipo hazifanyi kazi vizuri au hazijaundwa. Ina maana kuna swala la uwajibikaji na kuna swala la ukosefu wa wataalamu kabisa. Lazima tuyaangalie yote kwa wakati mmoja sambamba. Kule kwenye wataalamu zifanye kazi kweli kweli, kule ambako hakuna, na sisi serikali na wadau tufanye kazi kweli kweli kuhakikisha wanapatikana hawa wataalamu. Changamoto ya tano iliyoletwa hapa ni uwepo wa mila na desturi zenye madhara ndani ya jamii zetu, zikiwemo za ukeketaji na ndoa za utotoni ambazo zimeendelea kumkosesha haki mtoto wa kike na kuathiri maendeleo ya ustawi wake. Hili jambo tunahitaji kuendelea kulifanyia kazi. Nimetembelea maeneo mbalimbali, nimekuta watoto wa kike wengine waliokimbilia nyumba salama, walienda wamesoma, wamekuwa ni mahoteli manager wa mahoteli ya kitalii, alafu wazazi ndio wanakwenda kwenye vile vituo vya nyumba salama kutafuta mtoto wangu yuko wapi, nasikia siku hizi yuko hoteli mbugani ya kitalii, sijui inafanyaje. Tumepata hizo shuhuda. Sasa tunataka wale watoto ambao walipelekwa shule na wazazi wao wakaacha kufanyiwa ukatili wakafanikiwa, tuwatoe, wafahamike, waongee na umma, na wazazi nao waseme, na watoto nao waseme, na majirani nao waseme, ona wangu sikumpeleka shule amebaki kuwa hivi. Mzee mmoja huko nimetoka anasema kwamba mimi sasa hivi wale waliobaki ambao sikuwapeleka shule wakapata mimba za utotoni wananisumbua kila siku kesi, yani ndoa kule hazikaliki, huku nako nyumbani kila siku hapo. Bora yule aliyetoroka akaenda kule, yani imekuwa sifa, aliyetoroka akaenda nyumba salama, amesoma, amekuwa manager wa hoteli ya kitalii.
Sasa hizi shahidi na shuhuda tuzitoe zisikike, ili wengine hawa wanaowakatiza watoto wao masomo yao kwa mambo yao wajue kwamba unawahi sana kuchimba dhahabu kabla ya kuifanyia research uende kina gani. Ukiruhusu mtoto aende shule akasoma, wa kike ana akili kama wa kiume, utakuwa umewekeza kwenye mgodi wa dhahabu iliyonona, maana ataanza kurudi kesho na faida kubwa zaidi kuliko ile uliyoikimbilia kumfanyia ukatili ili upate uchumi. Haya ni mambo ya kuzungumza. Sasa nani azungumze? Kamati hizi ndio ndio zisimame zizungumze. Akiongea tu katibu mkuu kila siku, akaongea tu waziri Gwajima kila siku, watu wanazoea, wanaona ni kawaida. Tuongee wote, tuseme wote. Wa sheria aseme vya sheria, wa dini aseme vya dini, mwalimu aseme vya ualimu, wa uchumi mmesema hapa na kazi aseme. Sauti hizi zitabadilisha fikra za watu mbalimbali. Huenda saa nyingine wala sio swala nguvu, ni kutumia nguvu ya kuzungumza na watu waelewe, wanaamua wao wenyewe. Maana wengine wanakatili watoto wakiwa wadogo, sasa utampataje na kumzaa yeye mwenyewe yuko naye? Kwa hiyo hapa ni nguvu ya uelewa sambamba na mifumo ya kisheria itakayorekebishwa, na ndio maana wanasheria mko hapa, lakini tuendeni pia tuwekeze kwenye nguvu ya uelewa wa faida na hasara. Asilimia kubwa ya watu wengi huwa wanaweza wakaacha tu kwa nguvu ya uelewa. Hivyo mkutano wa leo hapa mkoa wa Dodoma unalenga kubadilishana uzoefu na kupanua mawazo ya jinsi gani tuboreshe mikakati hii hapa Dodoma, na zoezi hili kama tulivyosema litafanyika kwenye mikoa yote. Lakini kabla hatujaenda mikoa yote, Dodoma hapa tulipo wote lazima tuwe na best practice, best story, ili tukienda mikoa mingine tunajivunia huko, japo tunajua iko mikoa mingine inafanya pia vizuri, inajitahidi. Mwanza nampongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulivyotoka tu juzi naye akatoka na kamati na semina yake, ametangulia mbele. Basi wakitoka wote inakuwa ni vizuri, unakuta mtu ana kitu amekianzia alipo, anaenda mbele, mnamuongezea na uzoefu wa huku, mnasonga mbele kama taifa, tunajihakikishia ulinzi wetu wote sisi. Hivyo basi kwenye kikao hiki tutaendelea kubadilishana uzoefu, lakini tutakwenda mkoa kwa mkoa hadi tuweze kuboresha ufanisi wa udhibiti wa vitendo vya ukatili kwa wanawake na watoto. Na waomba mtumie fursa hii kuwa wasikivu, kujadili kwa uwazi chini ya wawezeshaji wetu ili tufikie hili kusudi. Nami natumia fursa hii pia kuielekeza kamati ya ulinzi wa wanawake na watoto ngazi ya mkoa huu wa Dodoma, lakini na kamati zingine za mikoa mingine yote watakaotusikiliza kabla hatujawafikia kwenye kipindi live kama hiki, kwamba tuna wajibu kama kamati za mikoa, tuna wajibu wa kuandaa mikakati madhubuti, tuna wajibu wa kuandaa mikakati madhubuti iliyoboreshwa itakayosaidia kuimarisha utendaji wa kamati za ulinzi wa wanawake na watoto, ikiwemo kukamilisha uundaji wa kamati hizo na kuzijengea uwezo ili zitekeleze majukumu yao ipasavyo kwa lengo la kutokomeza vitendo vya ukatili. Sasa tukija tukasema mkakati wako ni upi, tunakuta hata vikao hujakaa, maana huna mkakati. Lakini roho inakuuma sana kwenye jamii kuna ukatili. Kupambana na ukatili pia tuwe na mioyo ya kujitolea, ni mioyo ya utumishi fulani ambao unachukia ukatili. Tuwe na mikakati madhubuti. Lakini namba mbili, nawaomba tuhakikishe rasilimali fedha zinatengwa sambamba na bajeti zetu tulizopewa na serikali, lakini tunazitafuta hizi rasilimali kutoka vyanzo vingine vya wadau. Wako wengi, wakiona mkoa huu umeamka unapambana na ukatili, una wadau wengi tu eneo hili la gender violence. Tuzitafute hizi fedha na tuzitenge kuanzia kwenye vyanzo vyetu kwa ajili ya utekelezaji wa afua za MTAKUWWA kama inavyoelekezwa katika mwongozo wa maandalizi ya mpango wa bajeti ya serikali unaotolewa kila mwaka na Wizara ya Fedha na Mipango. Namba tatu, tubainishe wadau wanaotekeleza afua mbalimbali katika mikoa yetu zinazolenga kupambana na vitendo vya ukatili na uimarishaji wa uchumi wa kaya ili tuwape ushirikiano wa kutosha katika jitihada za kutokomeza vitendo vya ukatili kwenye jamii, ikiwemo kudhibiti wimbi la watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani. Hapa tulienda, amesema katibu mkuu, watoto wa mitaani wapo, kamati iko tu karibu, imejadili lini kuhusu hili swala? Hamna. Sasa wataondokaje? Lakini hao watoto wa mitaani wanatoka kwenye majumba mengine, tulikuja kugundua wana baba wana mama. Basi hata kama baba na mama hawapo, wana jamaa inayowatunza pale.
Lakini wamekuja mtaani. Hivi nani anayewauliza wao wametoka wapi? Na tukishajua alikotoka, tukamuulize mzazi huyo amefikaje huko? Mbona wanatokea huko huko kwenye kamati? Na jukumu la kamati hapa, ukisoma ukurasa huu ni wa 7, ukurasa wa 10 na ngapi hapa, ngazi ya kijiji na mtaa, ukurasa wa 11 huu hapa. Mbona kama vile imeandikwa hivi: kutambua maeneo hatarishi ya kijiji na mtaa kuhusiana na vitendo vya ukatili wa kijinsia na kuweka mikakati ya kutokomeza vitendo hivyo. Tumeyatambua maeneo, ndio tumeyatambua, wako pale sijui Safina, wengine wako pale sijui Nyerere Square, sijui wapi, wapo, yanajulikana. Lakini kuibua na kuandaa na kujumuisha afua za kutokomeza vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto pamoja na utoaji wa huduma kwa makundi yaliyo katika mazingira hatarishi kwenye vijiji, mitaa. Hizi afua tunazo, ziko ngapi? Je, ni afua ya kutembea na kuongea nao tukiwa na shehe na kiongozi wa dini? Je, ni afua ya kumchukua kila mtu mhoja ametokea wapi ili uende huko? Je, ni afua ya kuwaweka kwenye vikundi vidogo vidogo vya ujasiriamali au kuwapeleka VETA? Nimeona mtaalamu wa VETA yuko hapa. Je, ni afua ya kisheria ya kwenda kuchukua sheria ya mzazi kutokuwajibika, tumwambie hujawajibika hapa? Je, ni afua ya kufungua shamba tuwapeleke kule pamoja na matrekta tununue wakalime? Je, ni afua gani tunayofanya ya kuhakikisha wanaondoka mtaani, kwa sababu amekuja mtaani kwa sababu? Je, ni afua ya kusema kwamba ukija mtaani uje na cheti cha kutoka kwa kamati ya usimamizi, kamati ya kutokomeza ukatili, kwamba imekujadili, imeona kwamba we ni halali uende mtaani? Lazima tujadili. Mbona ukitaka kwenda nchi za nje unakwenda kwa visa? Kwamba karibu mtaani ndio, lakini uje na kitambulisho kwamba kule jamii yote imekushindwa, imekukataa, yani haina utaratibu na wewe. Kama hivyo ndivyo, je, kamati imejipambanua kwamba wakisema hawakuwezi, wamekushindwa, ukifika basi fikia hapa kwenye ofisi yetu ya mtaa ili tukuanzishie utaratibu wa kusema huyu ni wa shule, peleka shule. Huyu kweli mzazi ameshindwa kabisa, hamna namna na ndugu wote hawapo, huyu tufanyeje? Afua lazima zije zinazoleta matokeo anayosema hapa katibu mkuu. Vinginevyo kujaa kwa watoto mtaani na sisi tupo ni kielelezo cha kwamba tunakaribisha ujambazi ambao ndio wameuana juzi kwa visu mwenyewe wenyewe. Kwa hiyo lazima critically tufikirie tunakuja na afua gani. Watoto kuwang'ang'aniza nyumbani wakati wanakatiliwa nayo sio nzuri. Wengine tunaona wanabaki humo ndani na ndugu, wengine wanamwagiwa maji ya moto. Tuwe na mazingira afua rafiki inayowafanya hata watoto, ndio maana kuna baraza la watoto. Wafanyeje hao watoto? Sauti ivume iwafikie mashuleni, mashule si hapo. Kanisani, misikitini, si ndio wanaenda huko? Mitaani tutembee, kama unakatiliwa njooni msikitini, njooni kanisani, tuone afua ya misikiti na kanisa inakaa pale kabisa. Na watu wema wa mama wanawasikiliza hawa watoto. Wakiona hii ni hatari, watoto wengine wasemi, wanaogopa. Nimwambie shangazi, na wakati nakatiliwa na huyu naye alikuwepo, sisemi, na nyamaza. Nikija kuibuka nishakatiliwa na roho yangu imekuwa ya ukatili. Sasa tumeweka afua gani? Tunataka kuziona hizi afua zikiwa hai hapa Dodoma, iwe ni mfano wa afua zitakazowafanya watoto waje waseme kwa uhuru bila kukimbizwa. Tuandike profile, tuseme huyu bado mdogo, tunampeleka wapi? Huyu wazazi wake wako wapi? Huyu ni yatima amedhulumiwa. Kwa nini alidhulumia? Aliyemdhulumu ni nani? Hizo ndio afua za shamra shamra za kutafuta kisa mkasa. Lazima tuende active, tumsaidie Mheshimiwa Rais kuleta wema, faraja katika jamii zetu. Tunao mkakati wa makuzi na malezi ya watoto, ule nao ni mkubwa. Katibu mkuu anashughulikia kutafuta wadau ili tuendelee kujenga zile nyumba za makuzi na malezi pamoja na elimu chanya kwa familia. Lakini vyote lazima viende pamoja. Linalowezekana leo lisingoje kesho, la kesho litafanyika kesho. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Hii ndio rais ametutuma na ametuweka hapa madaktari. Tutoke kuwa madaktari wa unaumwa malaria, kifua kikuu, tuwe madaktari wa jamii. Mheshimiwa Rais oye.
Oe.
Tumuunge mkono sasa. Wangapi watamuunga mkono? Asanteni sana. Tuanze hapa Dodoma, wengine waje waige. Lakini mmeambiwa kutambua watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi na kuwajumuisha kwenye orodha ya kijiji na mtaa. Hili ndio jukumu hili la kukaa pale kikao. Wewe umeona mtoto ambaye ana mazingira hatarishi, ndio mlete, jina lake nani? Imekuwaje? Kama hilo daftari hamna, Watatoka pale wataondoka. Kuweka pale kwenye vijiji kwamba mtoto tunajua wewe una watoto watatu, tunataka kuwaona tukitembelea kila mwezi mitatu tuwakute. Hasa hayupo, kamati ipo, haijui. Sasa ndio kashaingia mtaani yule, kapanda lori kaondoka. Hasa wajibu wa kamati unakuwa ni nini? Lazima kamati, ndugu zangu, tuzisimamie, zisimame. Changamoto nyingine iliyosemwa ukiacha hii ya kubainisha afua, hapa nilikuwa nasema afua, what is afua? Ni activity inayoleta solution. Kubainisha changamoto za utekelezaji wa MTAKUWWA na kushauri kitaalam namna ya kuzitatua. Muende mkabainishe hizi changamoto ni zipi. Leo mtajadili, kama mtapangiana semina endelevu. Haya ndugu zangu, mimi ningependa kuongea mengi, naomba tu niendelee kwenye kuhitimisha kwamba kifupi maelekezo haya yanamaanisha kuwa, au kifupi kikao hiki cha leo kinamaanisha kuwa kamati za ulinzi na wanawake, kamati za ulinzi wa watoto na wanawake ziende zikaundwe pale ambapo zilikuwa hazijaundwa nchi nzima, tukianza na Dodoma, 100% kamati zimeundwa na ziundwe kwa usahihi na zifanye kazi kwa tija, zikiwa zimewezeshwa kuchambua jukumu moja moja kama hivi, maana yake nini? Lakini zinapoundwa kwa usahihi na kufanya kazi kwa tija, zoezi hili nimesema ngazi zote, taifa huku tayari zimeshaamshwa zote, tuko vizuri. Je, kwenye halmashauri zote na kata zote na mitaa na kijiji, twendeni tukaziunde, zisimame imara, ziwe hai na zifanye kazi kwa tija, maana zinakwenda kuwezeshwa kwa ushirikiano wa serikali na wadau wake wote walioko kwenye maeneo husika. Lakini kamati hizi zina bahati kwa sababu viongozi wake ni watawala za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa ngazi zote. Tunawaomba kokote waliko wahakikishe wanasimamia na wanasimama katika nafasi zao ili kuhakikisha zinaundwa, zinafufuliwa, zinajengewa uwezo, zinafanyiwa kazi, zinakuwa imara na kazi zao zinakuwa na tija, ili tukipita kila ngazi basi tuzione walau zimeundwa, ziko hai, zinafanya kazi kulingana na uwezesho waliofanywa, ili kama ni kuanzia hapo kujadili nini hakipo, tunaanzia hapo kwa pamoja kupeana akili mpya na uzoefu. Ndugu zangu, hiki ndio kiini cha kikao wa kumaliza masuala ya ukatili wa wanawake na watoto kwenye jamii zetu sisi wenyewe, kwa sababu kwanza vinafanyika kwenye jamii, vingine vinafichwa na ushahidi hatutoi kwenye vyombo vya sheria. Hii inakaje? Ni sisi wenyewe wanajamii, na mifumo ilishatengenezwa. Hii hapa tunaongeza tu kwa nyakati za sasa kulingana na mazingira yetu. Mwisho, nitoe shukurani za dhati kwa wadau wote ngazi zote na sekretariat ya mkoa wa Dodoma pamoja na sekretariat za mikoa yote kwa kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali na kuhakikisha makundi yote ndani ya jamii yanalindwa dhidi ya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa watoto. Kipekee ni shukuru sana wizara za kisekta, taasisi mbalimbali za serikali, mashirika ya kimataifa, mashirika yasiyo ya kiserikali, viongozi wetu wa dini, wazee wa kimila na vyombo vya habari vyote kwa juhudi mbalimbali za kupaza sauti na kuweka afua sahihi za kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Siku moja wanahabari waliniuliza, una mkakati gani? Nikaambia, na nyinyi wanahabari mna mkakati gani? Wanahabari oye! Kila mtu ni mwanajamii na huenda kwenye hizi kamati zetu pia na vyombo vya habari vitakuwa ni wajumbe. Na wenyewe wana mkakati gani wa kuhakikisha kwamba kila chombo cha habari ambacho wanakimilika kule kiliko kinafikisha sauti hii. Wote pamoja na wanahabari ni wadau na wahanga wa masuala ya ukatili. Zikitumika vizuri habari hizi zitakwenda kufikisha ujumbe mwema kwenye jamii na jamii itaweza kubadilika, maanake nguvu ya vyombo vya habari ni kubwa, lakini hata wanahabari na familia zao nao watakuwa salama, hata mimi na familia yangu itakuwa salama, na nyinyi wote na familia zenu itakuwa salama. Kwa hiyo jamani, tutunze kwa weledi sana haya mambo yote yafike kwa usahihi daima, tutengeneze nchi yetu iende sawa. Natoa rai tuendelee kushirikiana ili kwa pamoja tuweze kutokomeza vitendo vya ukatili katika jamii na kufikia malengo na mikakati tuliyojiwekea. Wizara kwa nafasi yetu huku kitaifa, tukiongozwa na ofisi ya Waziri Mkuu anayeratibu hili swala, kwa nafasi zetu tutaendelea kuratibu wadau wote wa kitaifa, wale wadau wakubwa kabisa na wa kimataifa, ili kuongeza nguvu pale nyinyi mlipoanza katika kujenga uwezo na ufuatiliaji wa utekelezaji wa mikakati mtakayokuwa mmeweka Kwa utaratibu wa ufuatiliaji wa viashiria, tulikuwa tunaongea na katibu mkuu mwisho wa siku ili tuweze kupeana makombe na ufanisi. Baada ya uwezesho wote wa kamati yake tendaji, basi tunakuja na mkeka wetu wa viashiria, tunasema huyu kafanikiwa vizuri, wengine mwende mkajifunze. Huko ndo tunakokwenda kutengeneza njia yetu ya kujipima wenyewe na kujilinganisha na maeneo mengine, ili mwisho wa siku hata tukilinganishwa na nchi nyingine tunasema sisi tumeweza hivi, na nyinyi tupeni mkeka wenu wa ulinganisho tuweze kupeana uzoefu. Hivyo naomba kila mamlaka zisimame kwa nafasi zao ili tuweze kuikamilisha hii kazi na kuifanya nchi yetu kuwa na jamii salama bila ukatili. Lakini enyi waonevu na wakatili, basi kuweni na hofu ya Mungu na jifunzeni kwa wenzenu wote ambao walifanya ukatili kupitia vyombo vyetu imara vya majeshi la polisi, wanapeleleza kila siku, tunaona wanawatia nguvuni. Mwenzako kafanya ukatili katiwa nguvuni, kafanya ukatili katiwa nguvuni, wanatiwa nguvuni wengi tu, wanapelekwa kwenye vyombo vya sheria, wanahukumiwa. Lakini mwingine leo usiku analala afanya ukatili. Sasa msaada hapa ni hofu ya Mungu. Vyombo vya dini mtusaidie, simameni kwa nafasi zenu. Mkiamua nyinyi vyombo vya dini kwamba leo misikiti yote kuanzia nchi nzima ivume habari hii tu maalum, watafanya na watu wanasikiliza sana vyombo vyenu vya dini. Lakini nyinyi wenyewe muwe kimbilio la wale wote wenye hasira na machungu na kukosa msaada, badala ya kufanya ukatili waje kwenu wawaone, watakuja. Hivyo hivyo madhehebu ya Kikristo, mkisema leo nchi nzima inavuma hii tu na kwaya zote zinaimba haya tu, leo wasanii wakisema leo sisi wasanii kwa nafasi zetu tumeguswa, bila bajeti natunga tu wimbo, mimi niimbe tu kumsaidia rais wetu na nchi yetu, sauti ivume tu ifike kule. Watu wanapenda kusikiliza redio. Watu kwanza wataona kwamba ukatili sio tija, unaenda kinyume na Mungu, lakini watajua kwamba nikifanya ukatili nitashikwa. Is a matter of time, ni muda tu, kitambo kidogo kipite, ushikwe, wekwe nguvuni, maisha yako yote yabadilike. Mtusaidie. Ndio maana tuko hapa tunapaza sauti kwa maneno wazi kabisa kwamba vita hii ni vita ya jamii, lazima tushikamane katika sekta zote za kijamii. Baada ya kusema hayo, ninaamini kikao hiki kitakuwa na tija kubwa, kitakuwa na sauti kubwa, kitakuwa na matokeo chanya kwa mkoa wa Dodoma yatakayoacha alama ya wengine kuja kujifunza ambao wanaona kwamba kuna eneo silielewi. Katibu mkuu na meza kuu na wajumbe wote mlioko hapa, nimekifungua kikao hiki rasmi. Mungu atusaidie tuende sasa kwenye kusikiliza na kujifunza kwa kadri ratiba ilivyosema.